Naam, mtazamaji wa Trend Sport TZ, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na ujio wa kocha mwingine tena pale Yanga. Nadhani unaweza ukashtuka kwamba ujio wa kocha mwingine Yanga inakuwaje? Hii ni kutokana na kwamba kuna tetesi ambazo zinaonyesha wazi kwamba pale Yanga tayari wameshaamua kumtimua kocha wao wa zamani, yani kocha ambaye alikuwa na manage kikosi ambaye tunamfahamu ni Miguel GAMONDI ambaye ameshafanya mambo mengi sana makubwa kusema ule ukweli. Katika klabu ya Yanga Miguel ameleta burudani kali kubwa sana, amewafurahisha kwa muda mrefu sana mashabiki wa Yanga, lakini sasa ndo hivyo tena, matokeo ya mfululizo katika mechi hizi mbili mfululizo, matokeo kutokuwa mazuri ni kitu ambacho unaelewa kabisa wabongo hawakawii kushikilia mabaya kuliko mema yote uliyoyafanya unaweza kayasahau instantly, yani chap sana haraka kwa chapu kwa haraka. Kwa kifupi, inaonyesha wazi kwamba mashabiki wa Yanga hawajazoea mambo haya ya kupitia nyakati ngumu kama hivi bana, kufungwa mechi mbili mfululizo. Sasa tunapoelekea tunaweza tukachezea tena kwa Simba ikawa ni fedhea ya hali ya juu. Sasa inasemekana kwamba Miguel GAMONDI amefuta utambulisho katika Instagram yake pale, ile bio alikuwa ameweka pale yeye ni kocha wa Yanga, lakini sasa hivi ameifuta kutokana na kitendo hicho. Wadau wameanza kuhisi kwamba huenda amefuta kutokana na kwamba tayari ameshaamua kubounce au ameshatimuliwa, hivyo basi ndo maana amefuta ule utambulisho kama yeye ni kocha wa Yanga. Sasa basi ni kwamba hivi karibuni bwana, kumekuwa na tetesi za kocha mpya kuingia Yanga. Huyu bwana hii ni habari ambayo imeshaanza kusambaa huko mitandaoni kwamba huyu sasa ndo mrithi wa Miguel GAMONDI pale Jangwani, ambapo ameandika kabisa, kuna peji zimeanza kuripoti huko mitandaoni kwamba bwana Simba wajiandae kwamba wametoa chuma kinaingia chuma. Huyu hapo anaitwa Kheireddine Mudoi ambaye huyu ni kocha wa Constantine na huyu ndio mrithi wa GAMONDI. Umeona bwana, na kitu ambacho kimeshangaza watu wengi ni kwamba timu zetu bwana hazinaga uvumilivu. Mechi mbili tu mtu akifungwa kocha anabeba vilago. Umeona bwana. Kwa hiyo wadau pia wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Hapa kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, unafungwaje mechi mbili mfululizo? Huyu anaitwa Luanda Mnyama amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema kwamba asipoondoka je? Kuna mtu ameandika hivyo kwa mtu kwamba bwana, ila hii nchi bwana, haya bwana, asipoondoka sidhani kama mambo yataendelea, watu watalia, watamshikilia kweli kidete aondoke. Kwa mtu kwamba kiukweli waache bwana hizo tabia hizi, huu ni mpira na hivi vitu vinatokea, wangemwacha tu GAMONDI, mbona ni kocha mzuri. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako na pia subscribe ili usipitwe na update nyingine kibao za michezo.